Afande. Some of you, the only song mnajua ya Afande. Today is the Forces edition. Give someone life and mwambie I'm a force. Do you have some watu wa force, military, AP, police, jeshi la wokovu wako hapa? I only the only song you know, oh, when they say, oh, asimama basi tufanye. I wonder, oh, when this. Hata watu wa Garissa naona wana, oh, when they say, goma chini, oh, when they, watu wa Garbatula, oh, what the what, hey, oh, when this. Okay, give yourself a big round of applause. Settle down. Hiyo ni to all our forces. First of all, even before we begin, let's appreciate all our disciplined forces. My P, my GSU, my dream was to become one. By the way, you know Brigadier is a real jamaa wa jeshi. Si ndio? Na ni comedian, yeye ndio wachekesha. Ampigieni makofi. Mmepigiwa hadithi yake na Jesse hapa. Tosha, nitakuita tuje tufanye na wewe hizo nini.
Freshi, freshi.
Asante sana. Kama kawaida, ni kama kawaida ya nini?
Shukran.
What do you say? Ni kawaida.
Ni kawaida kamanda anapowasili kwenye jukwaa, sheria na masharti hutumika. Saluti, ishara ya heshima na salamu.
Haki ya nani? Na kuna watu wa jeshi hapa? Watu wa jeshi. Wakamba wako wapi hapa? Wakamba wako wapi? Wakamba. Sema asi. Wakamba na jeshi yenyu ya nyuki. Seriously? Na ndio unasikiaga Mkamba akikuambia no, mbona ukiona ukimkaga anaenda arudi. First of all, kama ni Mkamba alibeba hizo nyuki. Mliona hizo nyuki? Alizibeba aje kutoka Kitui? Kuna kamzigo kangu kako hapa hivi. Akafika akaziachilia. Wajua hata amepatia mzinga a different name. Sasa mtu akisema mzinga, you need to be careful, si ndio? Vipi Timo? Na mzinga. Niletee watu. I understand we have some cops in the house. Watu wa AP. Yeah. Let's appreciate. Simama, simama madam. Simama madam tuni. Simama. Let's appreciate our cops there. Wapi salute yao? All right. Asante sana. And did you know someone like Kemboi, Ezekiel Kemboi ni police? Did you know Rudisha, David Rudisha, ni inspector? Imagine Inspector Rudisha ako patrol. Anakuambia kijana hapana kukimbia. Unakimbia? Anaacha unakimbia. Ushakimbia mtu atakuovertake anakuambia ati ulikuwa unasema aje? Na bado unakimbia. So let's appreciate all our cops and for the great job they are doing to this amazing nation. There's a guy we need to celebrate. He's not a cop, but he's a cop and he's a warrior in his own way. Victor Muyakane. Victor Muyakane. You know who Victor Muyakane is? He's a reporter from KBC. You saw the images. That one. Victor is the one carrying that guy. He works for KBC. He's a reporter. Let's appreciate Victor Muyakane. He's a warrior. Na hapo ndio tulijua wale mabegas ambao si wa ukweli, kwa sababu yeye ndiye alibaki peke yake. Wale mabegas wengine, we hata vipofu wanaomba hapo hivi, nyuki ziko wapi? So Victor Muyakane, let's appreciate Victor Muyakane. You're a real warrior to us, all right? At the same time, I understand Zimbabwe President Robert Mugabe has decided to rename Harare International Airport to the only person who has fought for freedom for such a long time, with a lot of perseverance. So it's going to be renamed after the hero of Zimbabwe, the only person who's fought for the democracy and the people of Zimbabwe is going to be named after that person after a long, long search. And that person is Robert Mugabe.
And I was like, it has taken me such a long time. Baba ya Uhuru, first of all, Baba ya Uhuru alikuwa anaitwa Kinyanjui. Did you know that? Akachange akajiita Kenyatta. So Kenya inaitwa Kenya, hiyo inaitwa branding. Sema branding. When you start a company, you have to know something called branding. Akapitia hivi hospitali akaona watu watakuwa wanaenda hospitali. Kwa hiyo hospitali itaitwa, akajua watu siku moja wataenda kwa soko. Kwa hivyo akaita, akakaa hivi akasema, hey, watu watahitaji ile nyumba refu sana, wakumbukage inaitwa nini? That's how you brand yourself. Akaangalia hivi akaona hizi nikisema mingi sana zangu watu wataona ni kama najipenda. Akaangalia kabarabara hivi kanaenda hivi, bibi yake akaiko hapa, akaitaje? Akienda hivi akaona, ah, wacha niache mambo ya bibi. Akaona wacha niite moja after kijana yangu. Ile barabara watu watakuwa wanapitia wote. Akaita aje? Si amemaliza zote sasa. Mahali watu watakuwa wanapumzika. Akaita aje? Uhuru Park. That is called branding. That's what I was telling Mheshimiwa Kibaki before he left. Hiyo Thika Road ingeitwaje? Kibaki. Mimi nikikuwa president, maji zote zinaitwa juu lazima mkunywe maji, si ndio? Nini ingine? You have to learn how to brand yourself. In essence, that's what I'm saying. Once you brand yourself, you get value. All right? And in life, you don't walk like you don't have purpose. I keep on saying, huwezi kuwa unatembea town hivi. Tembea ni kama unajua na hakuna mahali unaenda. You walk with a purpose. That's the way it is.